Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na hawa ndio ambao walikuwa chini ya katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo lazima wamsindikize kiongozi wao vizuri, na wanatoka hivi sasa katika sehemu zao ambazo walizokuwa wanakaa, bila shaka kwa shughuli ya kuweza kuweka kwa muda mwili wa marehemu katika sehemu ambapo unapaswa kukaa ili basi shughuli ziweze kuanza. Na wakati huu pia tukitaraji Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwasili muda wote kuanzia hivi sasa. Nipo na Henry Mabumo, nipo na mwenzangu Henry Mabumo. Henry, bila shaka umekuwepo katika zoezi hili kwa muda mrefu tokea nyumbani kwa marehemu. Vipi, unatuambia nini?
Ninachoweza kusema kwamba ni majonzi sana, ni majonzi na simanzi ambazo zimegubika Watanzania, zimegubika viongozi wa dini, ama kwa hakika na hata viongozi wa serikali, kama ambavyo mwenyewe umeweza kuona tukio jinsi lilivyo, kwa sababu ameondoka Balozi Mhandisi John Kijazi akiwa bado taifa linamhitaji katika nafasi aliyonayo kama alivyokuwa ni katibu mkuu kiongozi, na ni kiongozi ambaye amehudumu katika utumishi wa umma kwa muda mrefu sana, na kama ambavyo unavyoweza kufahamu ni kwamba huyu alikuwa ni mkuu wa mabalozi wote waliokuwa wakiwakilisha Tanzania nje ya nchi katika miaka ya 2007 mpaka 2016, tunafahamu. Na huyu ameshawahi kuiwakilisha Tanzania nchini India, Singapore, Sri Lanka, Bangladesh na Nepal. Kote amefanya shughuli wakati huo ya akiwa balozi wa Tanzania pale India, ambao makao makuu yake ilikuwa pale ni New Delhi.
Waheshimiwa viongozi, tujiandae kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Na nachoweza kusema kwamba unajua ukiwa kama katibu mkuu kiongozi, yani
John Pombe Magufuli ambaye msafara wake ndio huo unawasili hapa Karimjee.
naona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli sasa ndo anaingia, na natumai kuingia kwake sasa ndio kuanza rasmi kwa shughuli hii ya kumwaga mwenzetu Balozi Mhandisi John Kijazi.
Sawa sawa. Naam, asante sana Henry.
Wakati huo huo, makatibu wakuu tayari wameshatoka kule kwenye gari ambalo limebeba mwili wa marehemu.
Mshereheshaji Shaban Kiso anaendelea.
Naomba wote tusimame kwa heshima na taadhima. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anawasili hivi sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anawasili hivi sasa. Asante sana. Karibu uketi Mheshimiwa Rais na viongozi wengine. Tukae.
Naam, amewasili tayari Rais Dr. John Pombe Magufuli, na kama alivyosema mwenzangu mapema Henry Mabumo, kuwasili kwake basi ndio kutaanza rasmi misa ya kumwombea marehemu, na misa hii basi ikisimamiwa na Padri Matumaini na
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinachoendelea hivi sasa ni maandalizi ya mwili wa marehemu kuletwa hapa mbele, na naona itifaki kule inaendelea kufanyika. Mwili huo utabebwa, lakini utasindikizwa na makatibu wakuu pamoja na sekretariat ya baraza la mawaziri. Na wakati mwili utakapokuwa unawasili hapa, kwa heshima na taadhima, tawaomba wote tusimame.
Wakuu ndio ambao wanaosindikiza mwili ukisogea katika sehemu ambayo unapaswa kukaa ili basi kuweza shughuli zote kuanza. Hawa wanaoona ni makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wamejitokeza kwa wingi na kumwaga basi mpendo wao ama aliyekuwa bosi wao Profesa Dr. Kumradhi Balozi Mhandisi John Kijazi.
Na nilikuwa nataka nikwambie tu mapema hapo, Rais Dr. John Pombe Magufuli tayari ameshawasili, na kinachoendelea hivi sasa basi muda si mrefu kutoka hivi sasa shughuli itaanza rasmi na itakuwa ni misa ya kuweza kuombea mwili wa marehemu itakayoendeshwa na Padri Joseph Matumaini wa parokia ya Mtakatifu Joseph. Na baada ya hapo basi utasomwa wasifu wa Mheshimiwa Balozi Mhandisi John Kijazi. Lakini hivi sasa shughuli mbalimbali zikiendelea pale za kuweza kutoa mwili kwenye gari ambao ulikuwepo na kupelekwa sehemu ambapo unapaswa kuwekwa na hatimaye shughuli hii iweze kuanza, kwa sababu viongozi wote wameshafika na Rais Dr. John Pombe Magufuli ameshawasili hapa. Naam, hawa ni mabalozi kwa nyuma kwa mbali, lakini wengine pia ni makatibu wakuu, lakini pia nimeona pia hata wakuu wa taasisi, kwa sababu nao wamejitokeza, wako nimeona kwa nyuma kule, lakini hao mbele ni mabalozi, ni makatibu wakuu, hao ni makatibu wakuu, ni makatibu wakuu. Naam, Dr. John Pombe Magufuli ameshawasili hapa tayari, mwili ushawekwa katika sehemu yake hiyo, na makatibu wakuu wapo pale kuweza kusindikiza mpaka pale ambapo unapaswa kuwekwa ili basi shughuli rasmi iweze kuanza. Yaani Mabuo, ni siku ya huzuni bila shaka.
Ni siku kubwa na ni siku ya huzuni sana, na kama alivyokuwa anazungumza Askofu Gwajima nyumbani kwa marehemu pale, alisema kwamba ni tukio la huzuni, lakini ameomba kwamba watu wasihuzunike sana, kwa sababu hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye alimleta duniani, lakini na yeye mwenyewe ndiye aliyemchukua.
Ni maandalizi ya kuleta mwili yanaendelea kuwa katika hatua za mwisho, na wakati utakapowadia nitakuomba Mheshimiwa Rais na viongozi wote mliopo na waombolezaji wenzangu, tutasimama kwa ajili ya heshima.
Kwa hiyo kama Watanzania, kama wananchi kwa ujumla, tunapaswa kushukuru kwa zawadi aliyotupatia Mwenyezi Mungu katika kipindi chote cha uhai wake Balozi Mhandisi John Kijazi na yale ambayo aliifanyia nchi yake. Na ninachoweza kusema ni kwamba unajua binadamu lazima tutambue kwamba duniani sote tunapita, na tunachopaswa kukifanya hapa ni kuwa na ile hali ya kujua kwamba sote tunapita na uwepo wetu hapa wote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima ya viongozi wote, waombolezaji wenzangu, sasa tusimame kwa ajili ya kupokea mwili wa mpendwa wetu.
Sasa naona mwili ndio unaingia sasa, Anwar, kama unavyoona ndio unaletwa mbele pale. Naona sasa unaweza ukaendelea.
Sawa sawa. Naam, mwili ndio unapelekwa katika sehemu ambapo unapaswa kuwekwa, na hii itakuwa basi ni kiashiria kuanza kwa misa ama ibada ya kumwaga Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi. Hao ni makatibu wakuu wizara mbalimbali wakiusindikiza mwili wa aliyekuwa kiongozi wao mkuu kabisa. Ni makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, na kwa majonzi sana, kwa masikitiko makubwa, akimkumbuka, wakikaa naye katika mikutano mbalimbali, akiwahusia masuala mbalimbali. Kama alivyokuambia hapo awali, alikuwa akiwaambia lazima muwe wabunifu, lazima muwasimamie Watanzania, lakini pia lazima msimamie rasilimali za nchi, sasa pale tunapotaka kuelekea katika uchumi wa kati wa juu. Na tutakapofika basi pale shughuli nyingine zitaendelea na mshereheshaji Shaban Kiso atatuongoza.